Kila kitu kitayari kwa mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kuanza mwisho wa mwezi huu. Wizara ya Elimu imetangaza haya huku idara mbalimbali za serikali zikisema mikakati ya pamoja ya kukabiliana na udanganyifu imewekwa.
Ndio mkutano wa mwisho kabisa wa maafisa wakuu katika idara za elimu na usalama nchini kabla ya KCPE na KCSE kuanza rasmi mwishoni mwa mwezi huu. Mawaziri Profesa George Magoha wa elimu na Daktari Fred Matiang'i anayeongoza usalama wakihudhuria na kuweka bayana mikakati ya kuhifadhi ubora wa mitihani.
It's just an examination and everybody will move to the next stage. If you are in primary school, everybody will go to the next stage.
We are not going to fail at all in any of the things that we are doing. And usually I'm happiest when work has been announced. Now work has been announced. We will be together at 3 a.m. or 4 a.m.
Lakini ni suala la wizi wa mitihani linaloonekana kumghadhabisha zaidi Waziri Magoha.
There is no exam that will be seen except on the morning that that exam is supposed to be seen. And we know all the tricks that they have been employing.
Katika kipindi kizima cha msimu wa mitihani ambao sasa umeanza, hamna afisa yeyote awe mwalimu au polisi au hata maafisa tofauti wataruhusiwa kuchukua likizo. Wizara tatu husika, ile ya elimu, ya ulinzi na ICT, zikidokeza zipo tayari kushirikiana.
No deputy county commissioner is going to be allowed to lose a key. There will be no key lost. So that report will not be there. The key has been given to you and there will be no excuse. We are not going to make excuses.
Zaidi ya wanafunzi milioni 1 watafanya KCPE mwaka huu, huku takriban 700,000 wakifanya mitihani ya KCSE. Watahiniwa wa darasa la 8 wataanza mtihani wao tarehe 28 mwezi huu, huku wenzao wa kidato cha 4 wakianza tarehe 4 Novemba. Kwa mujibu wa baraza la mitihani nchini KNEC, karatasi za mitihani hiyo ziko tayari kusafirishwa kwa vituo vya mitihani. Na huku ikiwa imesalia chini ya wiki 2 kabla ya mitihani hiyo ya kitaifa kung'oa nanga, hakikisho hapa ni kwamba maandalizi yamefikia ukingoni na kila kitu kishwari kuhakikisha mitihani hiyo inaendeshwa kwa njia kamilifu. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.